Huyu bwana amekuja anataka tumuonyeshe jina la Muhammad katika Injili iliyo sahihi na Taurati iliyo sahihi. Lakini kabla ya kumuonyesha tuiulize Biblia kwanza, Taurati iliyo sahihi ipo ili jina la Muhammad tuonyeshe? 8:8 Yeremia.
8:8 Yeremia. 8:8 Yeremia inasema, mwasemaje?
Naam.
Mwasemaje? Sisi tuna akili na torati ya Bwana tunayo pamoja nasi, lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi imeifanya torati kuwa uongo.
Na maana kwamba kama Taurati ya kwenye Biblia imefanywa uongo, jina la Muhammad tutalipata? Biblia inajibu. Biblia inajibu. Kama Taurati we Biblia imefanywa uongo, jina la Muhammad huyu anataka sahihi, tutalipata? Nenda kwenye dibaji.
Dibaji
Sikiliza, naam.
inasema
Naam.
pia maendelezo ya majina yote ya watu na ya mahali ilikuwa lazima yafikiriwe tena na mengine kutengenezwa. Jambo hili lilikuwa kazi kubwa sana, kwa sababu yako majina zaidi ya 3500 tuliyotengeneza.
Naam. Anasema kwenye Biblia majina yaliyotengenezwa kwenye Biblia sio yaliyotoka kwa Mungu, yaliyotengenezwa 3500. Muhammad atasalimika? Muhammad hawezi kusalimika. Sasa unajua hapa kuna kitu kimoja kizuri sana. Ndugu yangu aliyekuja kuuliza hapa swali, laiti kama angejua mada swali hili asingeuliza. Ya haya, ya haya, ya haya
Hey. Naam. Naam.
24 25 Yohana.
24 25 Yohana.
Sikiliza, 24 25 Yohana.
Tuweke 21 25 Yohana.
Sikiliza maneno hayo.
Maneno haya ndani ya Biblia 21 24 Yohana inasema hivi.
Anataka lipatikane jina kwenye Biblia. Yohana anasemaje? Soma.
21 21 anasema hivi: basi kuna ishara nyingine nyingi alizozifanya Yesu mbele ya wanafunzi wake zisizoandikwa katika kitabu hiki.
Anasema kuna ishara nyingi. Jamani, kuna ishara nyingi alizozifanya Yesu kwenye Biblia hazijaandikwa. Ataandikwa Muhammad aachwe Yesu? Kama hayo ya Yesu hajaandikwa, ina maana Muhammad katika majina 3500 ndiyo waliotengeneza.